Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha lesoni juma hili, kipindi ambacho kinakujia wewe kila usiku wa saa 2, kipindi ambacho kinarushwa kupitia Sakina SDA YouTube channel. Ni matumaini yangu umekuwa na juma jema na wewe u mzima wa afya. Tutakwenda kupata utambulisho mfupi wa wanaotuhudumia katika siku ya leo. Binafsi ni mwenyekiti, naitwa Witness Mzirai, anayenifuata anaitwa Brian, lakini pia tunaye leo ambaye pengine hujawahi kumuona kuanzia tumeanza kipindi hiki ni Nesi, na kwa majina anaitwa Eunice Jotham au Dada Yuni. Ni miongoni mwa walimu wa lesoni walio katika kanisa la Sakina. Basi nikupende kukaribisha sana katika mdahalo wa leo na mjadala mfupi juu ya neno la Mungu katika siku ya Alhamis. Basi ningependa kuwakaribisha kwa ombi. Tuombe. Asante Yesu kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ulinzi wako katika siku ya leo na katika juma zima. Asante kwa kuwa utazidi kuwa pamoja nasi na utatuongoza katika kipindi hiki kilicho bora, tukakwenda kusema yaliyo sawasawa na mapenzi yako, lakini pia karibu ukajumuike pamoja nasi ukatufundishe yaliyo sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amina.
Karibu sana mpenzi mtazamaji. Katika juma hili tulikuwa na somo zuri, somo lenye kichwa somo ambalo ni la sita lenye kichwa somo kinachosema nitasimama. Katika somo hili tumekuwa na fungu linalotoka Zaburi 12 mstari wa 5 linasema, kwa ajili ya wanaoonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Ni somo la sita, nitasimama, linaloonyesha sasa nafasi ya Mungu ya uwajibikaji dhidi ya watu ambao wanateseka, watu ambao wanaonewa, uingiliaji kati wa Mungu katika matendo ambayo wanatendewa watu wake. Basi ni siku ya Alhamisi. Kichwa cha somo kinasema hukumu ya Bwana, hukumu ya Bwana na patakatifu. Katika hukumu ya Bwana na patakatifu, tutakwenda kujifunza mambo machache siku ya leo. Nitatamani sana kupate kujadili machache juu ya hukumu, lakini pia in relation to patakatifu, yani namna gani tunaweza tukahusianisha. Katika dhana tu ya kawaida, dhana ya kawaida tunapozungumzia swala zima la hukumu, hata ikiwa ni tukitumia tu zile dhana za mahakamani, dhana za kesi, hukumu ni kama ni hitimisho la kitu sasa, yani hitimisho la jambo fulani, yani mwisho sasa, maamuzi ya mwisho yanakuwaje, yani tutakapofikia hatima itakuwaje, au mwisho utakuwaje, ndio hukumu. Lakini pia tunapozungumzia swala zima la patakatifu, tukirejelea mafungu tuliopewa Zaburi 96 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 10, Zaburi 99 mstari wa kwanza hadi wa 4, Zaburi 132 mstari wa 7 hadi wa 9, 13 hadi 18, vinatuelezea kwa sio kwa kina sana, lakini vinatupa mwanga hukumu na location ya patakatifu katika lesoni ya juma hili. Lakini mnatamani nikusomee Zaburi 73 mstari wa 17 hadi mstari ule wa 20. Nadhani atatupa kitu ambacho kitakuwa na manufaa katika somo la leo. Anasema, hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu nikautafakari mwisho wao. Hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu nikautafakari mwisho wao. Tulipojifunza juma hili tulijaribu kumwona mtunga Zaburi alipokuwa akiandika Zaburi. Alionyesha bado kuwa na uchungu dhidi ya kwa nini watu wa Mungu wanateseka na kuonewa, na anajaribu kudadisi zaidi, je, Mungu yupo bado? Yani wakati haya yote yanafanyika yeye anakuwa anatenda nini? Mungu anahukumu wapi? Anaonekana wapi? Lakini mtunga Zaburi fikra zake na mitazamo yake inabadilika pale anapogundua patakatifu pamoja na hukumu ya Mungu. Anasema, hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu nikautafakari mwisho wao. Hakika wewe huwaweka penye utelezi, huwaangusha mpaka palipoharibika. Namna gani wamekuwa ukiwa mara, wametokomea na kutoeshwa katika utisho. Hii ni fungu ambalo analiandika mtunga Zaburi na anaonyesha dhahiri namna gani anapotazama upande wa pili, upande wa patakatifu, Anajaribu kuona faraja na matumaini dhidi ya wale ambao walikuwa kama watesi kwake. Basi tutengeneze sasa mahusiano kati ya hukumu na patakatifu. Tunapozungumzia hukumu tunasema ni hitimisho au ni conclusion, final say. Lakini pia tunapozungumzia patakatifu ni kama ni eneo ambalo hili jambo sasa, tukio la mwisho linakwenda kufanyika. Hukumu itafanyika patakatifu, patakatifu pa Mungu. Na tunapozungumzia patakatifu pa Mungu tunazungumzia makao halisi ya Mungu, sehemu ambapo ndipo kiti chake cha enzi kilipo, sehemu ambapo Yesu Kristo mwenyewe anatuombea kwake, sehemu ambapo ndipo msamaha wetu wa dhambi unafanyika, sehemu ambapo Kristo anapeleka maombi dhidi yetu na Mungu anatoa last say, sehemu ya patakatifu pa patakatifu ndipo ambapo pia hukumu inakuwa ikitokea. Mpenzi mtazamaji, hilo ni kwa ufupi sana uhusiano kati ya hukumu na patakatifu katika siku ya Alhamis. Nisiwe mzungumzaji sana, nipende kuwakaribisha wengine pia kwa ajili ya mchango katika siku ya Alhamisi. Brian, karibu tupatie machache katika siku ya Alhamisi.
Naam, asante ndugu mwenyekiti. Katika siku ya Alhamisi hukumu ya Bwana na patakatifu. Naam, tumesoma katika somo la wiki hii kwamba kichwa cha somo kinasema nitasimama. Naam, tunapokuja kwenye somo la Alhamisi Bwana atasema nitasimama hata katika hukumu. Lakini ninapojifunza katika Biblia yangu na ndugu mtazamaji, unapojifunza katika Biblia yako, unaposoma utagundua kwamba hakuna mwenye haki ambaye ataweza kusimama mbele ya Bwana mwenyewe kwa haki zake. Tunaposoma Biblia tunagundua kwamba wote tumetenda dhambi na tumeasi sheria ya nani? Sheria ya Mungu. Sasa hili linafanya tujiulize swali. Je, katika hiyo hukumu ya Bwana na patakatifu, je, ni tumaini gani nalipata mimi mwenyewe binafsi? Kitu ambacho tunaweza tukajifunza katika somo hili ni kwamba patakatifu panasimamia nini? Naam, tukirudi hata katika taifa la Israeli pale nyuma, patakatifu palikuwa panasimama sehemu kama ya kufanya upatanisho na Mungu. Naam, kuhani alikuwa anaingia katika patakatifu ili kuweza kufanya upatanisho kati ya Mungu na wale na dhambi za wana wa Israeli walipokuwa wamemwasi Mungu. So ninapojifunza katika somo hili, ninaposikia kwamba hukumu itafanyika patakatifu, nagundua pale ambapo nilisamehewa patatumika pia kuhukumu. Kumbuka hukumu haisimami kwa upande mmoja kwamba wale waasi tu ndio wanaohukumiwa, lakini pale ambao pia walimtumaini Mungu, waliotubu dhambi zao wanapata nafasi ya kukombolewa. Mimi kama Mkristo inanipa tumaini. Lakini pia ndugu mtazamaji, unapojifunza somo hili, gundua kwamba hukumu imejikita katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni pale ambapo watakatifu watapata kukombolewa katika dunia ya uasi, lakini pale pia wale waovu watapata kuhukumiwa katika maovu ambao wametenda. Inanipa moyo, inanipa fursa ya kwamba nitafakari kwamba patakatifu pako kwa sababu Mungu anafanya hukumu sehemu ambayo inadhihirisha tabia yake. Kumbuka tunapaita patakatifu kudhihirisha utakatifu wa nani? Utakatifu wa Mungu. Huyu Mungu wa upendo, pamoja na kwamba ana upendo, anao vigezo ambavyo ameviweka. Kumbuka upendo bila vigezo haitakuwa ni upendo tena. Hata kama mtoto utakuwa unampenda, kuna muda inabidi muadabishe. Vivyo hivyo Mungu ametupa sheria zake ambazo zinatuweka katika adili. Pale ambapo tutaenda kinyume na mapenzi yake, ndipo inapokuja hukumu ambayo itakuja kusimama dhidi yetu. Lakini pale ambapo tutamtegemea Mungu na pale ambapo tutaenenda sawasawa na mapenzi yake na pale ambapo tutatubu, basi hii hukumu na patakatifu inaweza katutia moyo kwamba nitapata nafasi katika kuokolewa. Asante ndugu mwenyekiti.
Yeah, asante sana ndugu Brian. Brian ametukumbusha kwamba tabia na asili ya Mungu ni upendo, lakini katika kujidhihirisha kwa upendo ndipo ambapo tunaona pia na hukumu inatokea. Dayuni, nadhani pia utakuwa na machache ya kutuambia katika siku ya Alhamisi. Nipende kukaribisha useme machache. Karibu sana.
Mi siku ya Alhamisi, mwenyekiti, nimefurahia sana kwa sababu ameendelea kunikumbusha juu ya vitu ambavyo alipenda watu waendelee kuvishikilia katika maisha yao, kuanzia bustani ya Eden, tunakuja kwa wana wa Israeli, tunakuja kwetu sisi. Anatushauri kwamba tuendelee kushika sheria za Mungu ili tuendelee kuona udhihirisho wa utakatifu wake, kwa sababu tutakapokuwa na sheria tutaelewa kwamba Mungu amesimamia wapi na hataweza kumhukumu mtu bila kuwa na sheria. Maanake hata katika ulimwengu huu kuna sheria na sheria nyingi sana wanazipata kwenye maandiko matakatifu.
Biblia.
Kwa hiyo haya maandiko matakatifu yaendelee kututia moyo na yaendelee kutupa nguvu Ili tuendelee kumwelewa Mungu zaidi, tusije tukakutana na jambo la hukumu ambalo litatufanya sisi tuingie kwenye hukumu, kwa sababu hukumu ziko pale pale kwa ajili ya sheria ambazo aliziweka.
Ya, asante sana Dayuni. Ndugu mpenzi mtazamaji, Nesi ametukumbusha mambo mazuri sana kwamba sheria zinakuwepo ndipo hukumu inakuwepo. Yaani kinatangulia kuwepo kwanza sheria ndipo hukumu inafuatia. Kwa hiyo tunapofikia mwisho, ule mwisho wa kuhitimisha kila kitu, ina maana hukumu itafanyika dhidi ya sheria. Nipende kukusihi kwamba kwa sababu sheria za Mungu zipo, basi tujitahidi kuzitii sheria za Mungu ili katika siku ya hukumu tupate lililokuwa sawia na fungu ambalo sisi tulilifanya. Basi nadhani tufanye hitimisho sasa ya siku ya Alhamisi. Pengine tunatamani tuwaambie nini wanaotusikiliza, wapate nini, wafarijike kwa kipi, hukumu na patakatifu na uhusiano wa somo la juma zima la Nitasimama, uingiliano wa kati. Tunataka kumwambia nini mpenzi mtazamaji? Brian, nadhani unataka kutuambia. Karibu sana.
Asante ndugu mwenyekiti. Na ndugu mtazamaji anaweza kuwa anajiuliza swali, tumezungumzia sheria, je, tunakombolewa kwa sheria? Tumejifunza kwamba Yesu alikuja kutukomboa, na tunapozungumzia sheria, je, kwamba hukumu itafanyika kwa sheria, hizi sheria ndio zitatupa nafasi ya kurithi uzima wa milele? Hili linaweza likawa swali la changamoto.
Nadhani tuanzie hapo. Je, hizi sheria zitatupa uzima wa milele? Ndio swali lako, si ndio?
Ndio.
Kristo alikuja duniani, Kristo alikuja kutukomboa, na alipokuja kutukomboa alikufa kwa niaba yetu. Lakini kufa kwake msalabani hakuondoi swala zima la sisi kuendelea kuzitii sheria za Mungu. Kristo alituambia amri kuu ndio hii inawapatia, mpende jirani yako kama nafsi yako, lakini pia anatukumbusha kuwa mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa Kristo anakuja anatudhihirishia upendo. Anapotudhihirishia upendo, anatudhihirishia upendo ulio katika pande kuu mbili, upande wa sisi na ndugu zetu, majirani zetu, lakini pia upande wa sisi na Mungu wetu. Huu upendo katika sehemu mbili ndio unaogawanya amri kumi za Mungu, ukianza kuanzia amri ya kwanza hadi ya nne ambayo ni kwa Mungu, sisi kwa Mungu, lakini pia ukifuata amri zinazofuata sisi baina yetu sisi. Sasa hizi sheria sio kwamba tu zenyewe ndo zinashiriki katika swala zima la kutupatia wokovu, na tunakombolewa kwa neema kupitia imani. Sasa imani inakujaje? Sisi kuamini kwamba Kristo kweli alikufa msalabani, na alipokufa kweli msalabani, tunaamini kwamba kilichotendeka pale hivi kilikuwa ni kwa ajili ya mimi na wewe na kwa ajili ya sisi na mpenzi mtazamaji katika sisi kupata wokovu. Kwa hiyo tunapozungumzia sheria zina play part kubwa katika kudai ukombozi wetu sisi, maana ndipo hukumu itakapofanyika. Lakini sheria pia hazizuii kifo cha Kristo msalabani kama neema au zawadi ya bure tunayopatiwa. Labda nadhani niishie hapo.
Na labda cha kuongezea tu kidogo ni kwamba ndiyo tunakombolewa kwa neema, lakini hii neema inatupa nguvu kufanya nini? Na kitabu cha Warumi kinakuja kutuambia kwamba tunaishi juu ya sheria. Maana yake kwamba kwa nguvu ya neema ya Kristo tunapata uwezo wa kuzitii zile amri za Mungu. Kumbuka hizi amri tumeshajifunza ni amri za upendo. So tunapozungumzia amri za Mungu sio kwamba zimekwisha kupita na wakati. Naam, zile amri za Mungu zipo na bado zinazidi kutenda kazi. Ni kwamba hatukombolei kwa zile amri, lakini zile amri ni udhibitisho tu kwamba kile ambacho Kristo ametenda ni kwa kweli tumeweza kukiishi. Naam, asante ndugu mwenyekiti.
Asante sana. Tunaendelea na siku ya Alhamisi. Sijui kama Nesi utakuwa una cha kuongezea au tufikie tamati. Karibu.
Mi napenda kuongezea hapo kwa sababu tunapenda kuishi kwa neema. Hii neema haitakuja bila kuifanyia mazoezi, kwa sababu ametuachia sheria.
Ndio.
Kwa hiyo hizi sheria zitatusaidia sisi tuendelee kuzishika kutokana na kufuatilia kila siku kwamba mimi hii neema nitaipataje? Hii neema kweli itanisaidia katika maisha bila kusimamia sheria, kwa sababu sheria itanikumbusha ili nipate neema. Kwa hiyo ikinikumbusha ili nipate neema, nitaweza kushikilia ile ya mpende Bwana Mungu wako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo lazima itanisaidia katika maisha ili neema inifikie sasa mimi. Bila kufanya Hiyo tabia ikaishi katika maisha yako, ukaishi kwayo, hiyo neema haitakusaidia katika maisha.
Asante sana Nesi. Mpenzi mtazamaji, tunafikia hitimisho ya siku ya Alhamisi, siku ya kichwa somo kinachosema hukumu ya Bwana na patakatifu. Kwa kumalizia kabisa sehemu ya mwisho, hukumu ya Mungu, kichwa cha somo nitasimama. Tunaona katika hatua ya mwisho kabisa na miisho kwamba Kristo anaingilia kati, Mungu anaingilia kati, Mungu anasimama. Na katika kusimama kwa Mungu ambapo patakuwa ni patakatifu penye mwanga na nuru, ndipo ambapo hata mtunga Zaburi anapata tumaini na wazo lingine kwamba hata baada ya haya yote, baada ya kuonewa, baada ya dhuluma zinazotokea duniani, baada ya kupambana pambana kwa hapa na kule, hatimaye kuna conclusion, hatimaye kuna mwisho. Mungu anakuja, anafanya hukumu, anafanya miisho ya kila kitu ambacho kilitendeka, na ni hakika ya kuwa kila mtu atapewa lililokuwa sawa na fungu lake, kila mtu atapewa lililokuwa linafaa. Kama ulikwenda sasa na mapenzi ya Mungu, basi utaishi katika humo. Kama somo nadhani ni kama la Jumanne hivi lilikuwa linazungumzia watu viongozi wamepewa madaraka na uwezo na maarifa kutoka kwa Mungu juu ya kufanya hukumu kwa watu wengine, kwa watu ambao wanawasimamia. Basi hata hukumu ya Mungu pia itaanza na wao. Yaani itaanza wao walipopewa huo uwezo, walifanya vipi? Walitenda nini? Je, walitenda lilokuwa haki au waliwadhulumu na kuwanyang'anya watu haki zao? Huo ndio utakapokuwa ule mwisho. Mpenzi mtazamaji, ni katika siku ya Alhamis, siku ya hukumu ya Bwana na patakatifu. Ni matumaini yangu ya kuwa utakuwa umepata chochote kitu. Kuna namba zinapita hapo chini. Katika hizo namba utatuma ujumbe wako mfupi, ikiwa ni changamoto au ni swali au ni nyongeza au ni chochote utatutumia hapo. Lakini pia usisahau kwamba ni kipindi ambacho kinakujia kila usiku wa saa 2 katika Sakina SDA YouTube channel. Karibu tena katika siku ya kesho utakapokuwa tukifanya hitimisho ya lesoni katika juma hili zima. Basi Bwana apate kukubariki sana, lakini pia Bwana awabariki kwa kushiriki katika siku ya leo. Nialike tufunge macho tuombe na Dayuni tupatie ombi.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba Mungu uishiye juu mbinguni, tunakuita jioni nyingine nzuri ya leo katika jina la Yesu. Tunashukuru sana kwa kuwepo kwa njia yako, kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Ukaendelee kutusaidia kuishi kwa neno hili ambalo litaendelea kutusaidia katika maisha yetu na mpaka mwisho wa wakati. Ndugu msikilizaji, uendelee kuwa na amani unapoendelea kusikia maneno haya kutoka katika kitabu cha Mungu kitakatifu Biblia. Ikaendelee kuwa msaada wako katika maisha haya na hatimaye siku moja tukaurithi ufalme ambao ametuwekea Mungu wetu. Kwani ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Amina.